Tuanze kwa ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo hapo jana wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa Dar es Salaam Young Africans walikuwa wakijitupa kule nchini Algeria kucheza dhidi ya wenyeji wao Mo Bajaia kule nchini Algeria, na matokeo ya mchezo huo yalimalizika kwa Dar es Salaam Young Africans kukubali kipigo cha goli 1-0. Goli lenyewe ndio hilo hapo, kama ulikuwa umekosa nafasi ya kuliona kutokana na mchezo huu kuchezwa usiku majira ya saa 6:15 ndio mchezo ulianza, basi ni kuacha walau kwa dakika moja kwanza utizame namna Yanga walivyoruhusu goli hilo kabla ya kuendelea.
هذا هو الإبداع، هذا هو الإبداع، هذا هو الإقناع، هذه هي المتعة، هذا هو سحر بجاية، هذه هي بجاية تفرح لكم بهذه الكرة الجميلة. يا سلام، هي التوزيع الرائعة، يا سلام. هكذا فعلها روزيسكي مع منتخب بلده قبل أيام في اليورو مع منتخب تشيك. وهذه اللمسة الرائعة والتوزيعة في منتهى الدقة، في منتهى الجمال. كرة إسماعيل بالقاسمي ملعوبة بشكل رائع على القائم الثاني والتسديدة على الطاير. يا سلام، أول أهداف هذه المباراة أعتقد الذي سجل هو ياسين صالحي. بجاية يرفعونه اليوم في هذه المباراة وباللغة الفرنسية، لكن هناك تدخل ممتاز من عبد القادر المسعودي وكرة تعود وانطلاقة لمالك. يلا يا مالك، مالك فرحات مالك، عليك أن تمرر أكثر. اللعب المباشر مطالب به فريق مولودية بجاية لأنه هو اللي جاب الحل، كرة وانطلاقة ومرور داخل منطقة الجزاء، ولكن
Na mchezo huo sasa baina ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mo Bajaia, dakika ya 20 goli hilo likatosha kumaliza matokeo ama kumaliza mchezo, na mpaka dakika 90 zinakamilika Yanga ama Dar es Salaam Young Africans wawakilishi pekee wa Tanzania hao wakawa wamekufa kwa goli 1-0 hilo, na hivyo watarejea hapa nyumbani wakiwa vichwa chini kuja kuwasubiri mabingwa wa Kinshasa ama mabingwa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo TP Mazembe, ambao wenyewe hapo jana wakiwa nyumbani pale mjini Lubumbashi wameiangushia Medeama ya Ghana kipigo cha magoli 3-1, huku Ranford Kalaba akitupia magoli mawili peke yake kabla ya Kolovi kupiga goli la tatu na kuhitimisha ushindi wa magoli 3-1 wa TP Mazembe katika mchezo hiyo ya kundi A. Kwa hivyo TP Mazembe wanaongoza kundi hivi sasa akiwa na alama 3 na ushindi wa magoli 3-1, wakati Mo Bajaia wakiwa katika nafasi ya pili na ushindi huo wa goli 1-0 na wenyewe wakiwa na alama 3. Yanga pamoja na Medeama ya Ghana wenyewe wako katika nafasi ya 3 na 4 wakiwa wamepoteza michezo yao hiyo ya kwanza ya ufunguzi hatua ya makundi hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Katika kundi B, FUS Rabat ya Morocco wakiwa pale nyumbani mjini Rabat nchini Morocco wamechomoza na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya majirani zao Waarabu wa Libya Al Ahli Tripoli baada ya kuanyuka kwa goli 1-0 katika mchezo wa kundi B. Kwa hiyo FUS Rabat na wenyewe wamefanikiwa kwa kujikusanyia alama 3 muhimu kibundoni katika mchezo ule wa kundi B baada ya kuanyuka Al Ahli Tripoli ya pale nchini Libya kwa goli 1-0. Yanga Jumamosi ijayo ya Juni 28 watakuwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kualika mabingwa wa Kongo TP Mazembe ambao wenyewe hapo jana wamechomoza na ushindi wa magoli 3-1. Ni kibarua cha ziada kwa Dar es Salaam Young Africans baada ya kupoteza mchezo wa kwanza, wanakuja kujiuliza nyumbani dhidi ya TP Mazembe. Sisi tunatakia kila laheri, lakini mpira lazima ufanye maandalizi ya kutosha na kuacha basi propaganda ama fitna zile. Tuachane na hayo sasa ya kombe la shirikisho pamoja na tuangalie katika ligi ya mabingwa barani Afrika.